Kwambia nani? Huyo sio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Matukio. Hebu sema matukio.
Matukio.
Kuna matukio yanatupata. Mungu anakuwa anasema kitu.
Amina.
Kwa matukio Mungu anayatumia kwa ajili ya kufanyeje? Isimu ya nani? Usije ukafikia ninaposema Roho Mtakatifu amesema na mimi. Kuna mengine ni matukio. Kuna mengine ni matukio. Kwa mfano, kuna siku niliingia kwenye group nikamwambia Roho Mtakatifu amekuja ameniambia tuombee kuhusu malango. Si ndio hivyo niwaambia sijui kuna siku tuliombea hivyo. Kwa nini malango? Nilikuwa nafika mlangoni. Nafungua mlango hivi nataka nikimbie niende nje. Ufunguo sijui nimeudondosha wapi. Nikaanza kutafuta funguo, tafuta funguo, tafuta funguo. Kumbe mimi natafuta funguo sijui. Sasa kwa sababu mimi najua lugha ya rohoni, natafuta funguo. Ni muda ambao nakaribia, nataka niende dukani nirudi ili tuingie kwenye maombi. Alafu sina cha kuombea kwenye group. Natafuta funguo mpaka nikakeleka. Hii funguo. Unajua kuna wakati unakasirika, hii funguo. Vitu ambavyo haviongei vikipotea huwa vinakwaza sana. Ndio pale unakuta Alex unatafuta simu ambayo umeishika mkononi. Funguo, simu iko wapi? Ndio hapo nikakaa nikatulia. Nikashangaa, ulikuwa unafanyaje? Yaani ndani yangu nasikia moyo kitu, nasikia Mungu ananiambia ulikuwa unafanyaje? Nasema nilikuwa nafungua mlango. Kuna watu malango yao yamefungwa. Nilipofanya hivyo, kugeuka hivi, kumbe funguo ilikuwa kwenye sofa pale pale na sikuiona. Kumbe Mungu aliruhusu ile funguo nisiione ili mimi nipate nini? Ujumbe. Msifikirie kila ujumbe ambao nakuletea labda ni Mungu amekuja Gamalieli kaseme na wanangu. Kuna kitu Mungu anaruhusu. Ngoja nikuchekeshe kitu.